Karibu sana wanamichezo, kama mnafuatilia chaneli zetu za kimichezo, tuko hapa headquarters za EFM na tupo na mchambuzi wa soka Ambokile. Yote kwa yote ni kuzungumzia michezo ya weekend iliyopita, wawakilishi wetu katika taifa katika michezo ya kimataifa waliotuwakilisha. Young Africans kavurumishwa nje, lakini Simba Sports Club anaendelea katika hatua ya robo finali akiwakilisha katika kombe la shirikisho. Ambokile, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mungu niko poa na wakaribisha kwa mara nyingine tena EFM, makao makuu ya michezo, ndiko ambako nakopatikana chuma cha Mjerumani. Leteni maswali.
Chuma cha Mjerumani.
Naam.
Kuna kauli ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ya kocha Sead Ramovic akisema kwamba ligi yetu ya Tanzania haina mvuto au haina ushindani. Wewe una yapi ya kusema kupitia kauli hiyo ya kocha wa Young Africans?
Kocha wa Yanga Sead Ramovic kwenye kauli hii siungani naye hata kidogo, kwa sababu kwa mujibu wa watafiti ligi yetu ni ya sita. Itakuwa ni vituko sana tukiungana katika hoja mbovu kama hii kwamba ligi yetu haina ushindani. Msimu uliopita timu hizi mbili Simba na Yanga zilikwenda katika hatua ya robo finali, kama sitokosea, ligi ya mabingwa zote, kama sitokosea. Sasa yako mataifa ambayo hayakupeleka timu hadi kufika robo finali, hata huko alikotoka Afrika ya Kusini huko, bila shaka ilikuwa ni Mamelodi peke yake, kama sitokosea kwenye kumbukumbu nzuri, basi huenda watu wakaniweka sawia. Lakini nasema kauli ya Ramovic inathibitisha wazi kwamba yeye Young Africans imeanza kumpalia kwa kauli yake hii kwamba viatu ambavyo amevivaa ndani ya Young Africans ni vikubwa. Yaani ukishaona dalili za kocha anza kuzungumza hoja mbovu kama hii, maana yake huyo hii timu ni kubwa kuliko yeye, na anashindwa namna gani ambavyo anaweza kuikochi. Siungi hoja ya kipuuzi kama hii, hata kama katoa nani, haiwezekani. Ligi yetu ni bora. Hii ligi hii ilitoa finalist Young Africans, si ndio? Michuano ya Confederation Africa. Sasa leo anapokuja yeye kusema kwamba ligi ni mbovu, huu ni kocha katukosea heshima, ni kocha wa ajabu sana. Hii ni hoja ni ya kupinga vikali hata kwa wadau wa soka nchini. Hatuwezi tukaunga hoja za ovyo namna hii, haiwezekani. Haya, ingetokea Young Africans imefuzu robo finali angesemaje? Yaani leo Young Africans imefuzu robo finali, kocha huyu Side si Saidi angesema kauli kwamba ligi yetu ni mbovu, haina ushindani kweli? Angesema? Hakuna. Huyu kocha manake ligi ishaanza kumpalia kocha Sead Ramovic, hawezi akazungumza hoja mbovu namna hii. Na mimi siungi hoja mbovu kama hii, haiwezekani.
Kauli za kukemewa hizi.
Yaani za kukemewa na kupingwa vikali mno. Na nimeshangaa kuona mpaka dakika hii uongozi wa Young Africans haujatoka hadharani kuweza kujitenga na hii kauli. Nilitegemea kuona kwamba rafiki yangu Ally Kamwe atatoka hadharani kukemea hii kauli. Tuulizane hapa na wana Yanga ambao wanaofuatilia mpira. Young Africans ingemkandamiza Mwarabu 4 Jumamosi chini ya kocha Ramovic, hii kauli ingekwepo?
Singekwepo.
Isingekwepo. Maana hii ni kauli ya kushindwa kuifundisha Young Africans. Na ndio maana Young Africans haijadeserve kwa sababu haina kocha wa viwango vya ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana hii kauli inaonyesha wazi kwamba Young Africans msimu huu imekuwa haina kocha wa viwango vya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sawa? Yaani sawa na ngedere katema bungo.
Side sio hana viwango hivyo.
Na ndio maana kathibitisha yeye. Na ndio maana amethibitisha yeye. Namuuliza mimi kocha Side Saidi Ramovic, Yanga angepeleka robo finali, angetoa kauli mbovu namna hii? Asingesema. Ni kwanza angekuwa ni kocha ambaye kwenye maisha yake amekwenda kutengeneza rekodi ambayo hajawahi kuifanya kwenye maisha yake wala kwenye kari yake ya ukocha. Usa amekuwa kocha timu ndogo Afrika Kusini huko. Hii ndio timu yake kubwa kuliko timu ambayo imetoka Afrika Kusini, si ndio? TS Galaxy, si ndio? Amekuja kwenye kikosi Young Africans mara yake ya kwanza kufundisha wachezaji ambao wamefika Confederation final. Mara yake ya kwanza kuwafundisha wachezaji ambao wamecheza robo finali kwa ubora Afrika. Anakuja kuzungumza lugha mbovu kama hii, haiwezekani. Mimi namkemea vikali sana kama chuma cha Mjerumani. Huyu kocha hatufai. Haiwezekani. Kwenye ligi yetu hatufai. Ndio maana nasema nawauliza wananchi hapa. Hii Yanga ingefuzu robo finali, si ndio? Kocha maneno haya ambayo ameyasema angesema? Huyu kocha alipaliwa na game huyu.
Ambokile, kwa mchezo ambao tuliutazama wa Young Africans, nini ambacho kimewakwamisha zaidi mpaka kushindwa kupata matokeo ya kuwavusha hatua inayofuata ya robo finali?
Yeah. Sababu ambayo imekwamisha Young Africans kutofuzu robo finali ni kocha Sead Ramovic, kwa maana kwamba mbinu zake za ovyo, mbinu zake za kizamani. Ukiwa coach, game reading lazima usome opponent wako anachezaje, si ndio? Yeye mbinu zake mbovu ndizo ambazo zimesababisha Young Africans kutofuzu robo finali. Kwenye game kuna vitu vitatu: nidhamu unayoingia nayo, ubora wa wachezaji na madaraja ya wachezaji, si ndio? Wewe unataka kuniambia Young Africans haina wachezaji bora? Inao. Young Africans ina wachezaji wenye madaraja ya kawaida nchi au Afrika? Hapana, si ndio? Mbinu za kocha na kusoma mchezo. Kocha aliingia kwenye mfumo. Kocha Sead Ramovic aliingia kwenye mfumo wa Waarabu na ndio maana akashindwa kufurukuta. Kwa nini ameshindwa kufurukuta? Ameshindwa kuwasoma Waarabu. Mbinu ambayo amekuja nao wale jamaa, wakiwa na mpira wanajiangusha, si ndio? Wakiwa na mpira wanacheza, lakini wamewafanya Young Africans wacheze katika eneo kubwa pasipo kuliangalia goli kwa umakini. Kwa maana gani? Possible angle. Yaani Young Africans inapokwenda kushambulia isilitazame goli, na ndio maana Young Africans kama sitokosea wamepiga on target moja tu, kama sitokosea, mashuti yote ni minazi. Maana yake nini? Ile minazi ile ilikuwa ni ya kulazimishwa kimbinu na MC Alger. Nilisema mapema Young Africans haiendi kucheza na CR Belouizdad isipokuwa na discipline bora. Kocha akishindwa kuusoma mchezo wakati unaendelea kuchezwa mchezo, game reading ya coach, si ndio? Akishindwa atafeli, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea leo. Anatoka zake uchochoroni huko, oh, hii ligi yetu dhaifu, kimekwenda kimerudi. Haiwezekani. Mbona kata nashinda na Dodoma kusema Side, mbona kata nashinda na Fountain Gate, magoli ambayo amewafunga Fountain Gate, mbona hakusema timu yangu leo kweli imeshinda goli 5, lakini hii ligi dhaifu sana, magoli ambayo timu yangu imefunga ni mepesi, mbona hakusema?
Imeshinda
Mimi kwenye ukweli nitasema ukweli. Wewe jichanganye kwenye 18. Inategemeana na tukio ambalo limekuja kwangu, nitakwambia ambacho amekisema kafeli. Huyu aliingia kwenye mfumo na kwa namna ambavyo mbinu zake zilifeli, kwa namna ambavyo alishinda kuusoma mchezo. Hii Young Africans hata kama angeanza Pacome na wengine wote, hata kama angecheza miaka 6, Yanga isingeshinda.
Yanga
Hata kama Yanga ingecheza miaka 6 na MC Alger, kwa sababu kocha wao alishindwa kusoma mchezo wakati ukiendelea. Kocha wao aliingia kwenye mfumo wa manunguniko kama wachezaji wake, pasipo kuangalia Waarabu shida yao ni moja tu. Kama wanataka jambo lao, wanakufanya wewe ingia kwenye mchezo. Cha kwanza nakukwaza. Wakisha kukwaza wewe unaondoka kwenye approach yako yote. Na hii ndiyo maana halisi ya kuwa na kocha mdogo kwenye mashindano makubwa. Young Africans ina kocha mdogo kwenye mashindano makubwa, ndio maana Yanga imefeli.
kocha mdogo Ramo,
Amini ninachowaambia, huyu kocha hajajua tabia za ligi ya mabingwa. Unapokutana na timu kutoka mataifa ya kaskazini, kaingia kwenye mfumo naye kaamua kukwazika. Na siku zote wanasema unapokuwa na hasira utakiwa kufanya maamuzi. Ndo haya, hizi zote ni hasira hizi.
hasira,
Kaingia kwenye mfumo huo, ligi yetu mbovu, kwa hiyo tufanyeje?
kichaka cha kufichia maovu.
Ndio nachosema, huyu Young Africans imeshindwa kufuzu robo finali kwa sababu ina kocha mdogo, sio wa level ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mlinioji mapema kabisa Sanga na wengine. Nilisema Matole, nilisema mapema siku ambayo mmenioji kwa mara ya kwanza, nikasema huyu kocha huyu ambaye ameletwa ni kocha wa daraja la kawaida, ila kwetu kwenye ligi yetu, kulingana na mazingira ya ligi yetu, sawa, ambayo ya kwetu sisi, anaweza akafanya kitu, lakini ligi ya mabingwa, huyu ligi ya mabingwa ni ngumu kwake. Nilisema, nataka niwape clip na nimeipandisha kwangu pa.
Ulisema
Nilisema mapema kabisa, huyu kocha na wasiwasi naye, ligi ya mabingwa ni ngumu kuliko yeye. Yeye ni kocha wa kawaida sana. Yanga amefukuza lecture professor, si ndio? Wamemleta mwalimu wa nasari. Lazima ufeli. Lazima ufeli.
pengine Gamondi angekuwepo,
Yaani diploma na PhD vitu vili tofauti.
Gamondi angeivusha Yanga robo finali.
Amini nakwambia hilo kweli. Yanga ambacho walitakiwa kukifanya ni kuweza kuangalia tatizo la fomu ya Yanga kushuka ni nini. Na ndio maana mpaka leo hii ukiwaambia Yanga mmemfukuza Gamondi kwa sababu gani, hawasemi. Hawatokuambia. Na mpaka leo hii hawajasema kwa nini.
Ila baada wamesema makubaliano ya pande zote mbili kwa maslahi mapana ya timu yetu ya Young Africans. Tumeachana na kocha Miguel Gamondi. Sababu ni nini? Kufunga mechi mbili au nini ambacho amekifanya? Unanipata vizuri? Yaani kama kuna jambo lingine ambalo limefanya nje ya uwanja, pengine kukwazana viongozi waseme, au wamekutana nje ya panda waseme.
Pengine Ambokile, kuna ulazima wa kikosi viongozi wa Yanga Afrika kuweza kutoka na kuweza kukaa mbali na hiyo kauli ya kocha.
Nadhani kuna haja kubwa sana kwa sababu hii Yanga kupitia ligi hii ilienda fainali. Hii Yanga kupitia ligi hii ikawa mwakilishi baada ya kuwa bingwa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio? Kwa nini leo baada ya kufeli kocha anasema ligi nyepesi? Maana yake kocha hafai, Ameikosea ligi yetu pakubwa kabisa.
Ameikosea ligi.
Yanga ingefuzu robo finali angesema haya? Asingesema. Ndio kwanza angepongeza management, angepongeza mpaka ushindani wa ligi yetu, ila kwa sababu amefeli. Ndio maana mimi nasema chuma cha Mjerumani, kocha wa Yanga Africans nilisema mapema, sio kocha wa level ya ligi ya mabingwa, hatimaye kimetokea. Angalia kwanza kupaliwa anachokisema. Yaani kama mtu kapigwa usembe, kila kitu siri zote anatoa. Amini ninachokwambia ndio kilichopo kwa hivi sasa.
Kuna muda Ambokile, quality ya wachezaji inaamua mchezo, lakini kwa Young Africans hatukuiona hilo.
Young Africans kwenye mechi dhidi ya MC Alger walikuwa wako bora sana kwenye ufundi, si ndio? Lakini kimbinu wakaingia kwenye mfumo wa MC Alger. Yanga ukitazama namna ambavyo wanavyocheza, hata kama fomu yao ya upambanaji kila mchezaji kuutaka mpira, lakini bado inaonekana ni timu ambayo hata kwenye kutengeneza chance haitengenezi chance kubwa, inatengeneza chance ndogo sana. Sasa kama una wachezaji ambao wao wanapenda kukaa kwenye nafasi, wakikutana timu ambayo inaziba nafasi, ndo kama haya ambayo nayasema kwamba hata kama mechi ingepigwa miaka 5, kwa sababu umekutana na watu ambao wanakaba nafasi na wachezaji wako wanapenda kukaa kwenye nafasi, nafasi zimefichwa, hawatafuti nafasi, lazima wafeli. Kwa ambacho kimewafelisha Young Africans ni hicho. Yaani umekutana timu, yani wao wanapenda kukaa kwenye nafasi, ndo kina Musonda. Nafasi zimezibwa. Si ndio? Nafasi zimezibwa na MC Alger. Uwezo ukapata nafasi ya kuweza kuscore. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Yes.
Sawa sawa. Shadrack Boka ulimuongelea sana tulivyokutana mara ya kwanza. Ukamuongelea sana Shadrack Boka ukasema kwamba kiwango chake na unaona katika eneo lake kuna madhaifu makubwa sana. Katika mchezo ule Shadrack Boka anazungumziwa sana kama mchezaji ambaye alikuwa hajachangamka sana kwenye ile mchezo. Wewe ulikuwa unamuonaje Shadrack Boka?
Yes, binafsi kwangu naendelea kusema tu kwamba aliyemleta Shadrack Boka Young Africans kama ndiyo mbadala sahihi wa Joyce Lomalisa, Mungu anamuona huko aliko. Na mpaka dakika anaumbuka vibaya mno huko aliko. Ni quality mbili tofauti. Ukitazama composure ya Joyce Lomalisa tofauti kabisa na Shadrack Boka.
Sio waziri wa maji.
Tofauti. Alikuwa ni waziri wa maji sahihi kulingana na cross zake accuracy. Mtazame huyu. Hanyumbuliki kwamba sasa hawa jamaa wameziba space. Na tafutaje space? Beki yoyote wa kisasa wa pembeni lazima atafute mipira iliyokufa. Kwa maana gani? Anapokwenda kushambulia atengeneze mazingira ya kuipata set play. Kwa nini? Wale jamaa wamecover space, lazima uwalazimishe wafanye makosa. Alichokuwa anakifanya Joyce, alichokuwa anakifanya Shadrack Boka, yeye ni kupiga mizinga tu. Ti lile, ti lile, hamna kitu. Ndio maana nikasema aliyemleta Boka huko aliko anajua kabisa hapa, licha kwa amepata commission, lakini anajua kabisa alichokifanya sio sahihi. Amini ninachokwambia. She Boka na Lomalisa ni mbingu na ardhi she. Amini ninachokwambia. Ndio maana nikashangaa sana kuona mjadala umekuja wa ovyo kabisa.
Young Africans walifeli.
Mtu anatoka zake huko anasema Shadrack Boka ni bora kuliko Mohamed Hussein. Wewe uko sawa sawa? Haiwezekani.
Vitu viwili tofauti.
Tofauti. Yaani uwezo ukamsema mtu ambaye amecheza kwa ubora zaidi ya miaka 12 kwenye ligi yetu kwa ubora mkubwa. Kwa ubora mkubwa. Kuna msimu Mohamed Hussein amecheza mechi zote ligi hii. Tena kipindi ambacho hatuna timu 16. Kwa ubora mkubwa sana. Wewe unakuja kumkompea na Boka kweli? Serious kabisa. Ndio mpira tunakoelekea huko. Hapana, hata kama kweli unazungumza kweli, kuwa na discipline na ubora wa mtu ambaye amefanya kitu kikubwa kwa muda mrefu. Na mpaka dakika hii wewe unataka kuniambia Mohamed Hussein akienda Young Africans kuna mtu wa kumnyima namba? Tuulizane ule kweli. Hakuna mtu wa kumnyima namba. Na waambie ni kweli. Huyu Mohamed Hussein akienda Young Africans hakuna mtu wa kumnyima namba. Anamnyima namba nani? Boka.
Pikipiki ile haiwezekani. Hawezi kumnyima namba pale. Ndicho ambacho ninachoweza kusema kwamba tufike mahali tuangalie, je, mbadala wa huyu mchezaji na aliyeondoka ubora wao umeachana parefu sana au unakaribiana? Unakuja kuona kwamba msimu huu Young Africans kwenye eneo lile anaweza akawasaidia kwenye mechi zetu za nyumbani. Mechi zetu za nyumbani kwa namna ambavyo zilivyo ni ngumu sana kuweza kujua makosa ambayo Yanga wameyafanya au Simba wameyafanya. Kwa nini? Kulingana na wachezaji wetu tuliokuwa nao. Yaani kuja kukubananisha ufanye kosa. Unanipata vizuri? Na nawapeni mfano mzuri sana. Shefondo Maloni amefanya makosa kwenye mechi za hatua ya makundi, si ndio? Watu wakatumia makosa yake wakaenda kascore. Lakini tangu alipofanya kosa katika msimu wa kwanza wakati anakuja Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, Mateo Antony alienda kuwapasua Simba, si ndio? Lakini mpaka dakika hii bado unakuja kuona kwamba yani ni ngumu kuweza kuona kwamba kuna kosa.
Anza kuzaliwa upya. Sasa hivi ukiweka tathmini kwa michezo ya ligi kuu na michezo ya kombe la klabu bingwa, pengine kikosi cha Yanga Afrika mpaka sasa hivi unaipa tathmini gani?
Na mara mwisho wakati nimefanya interview nilisema mechi ya Young Africans na MC Alger ni mechi ambayo ya kwenda kufahamu kweli gusa achia ipo ya ligi ya mabingwa kwa mshindani ambaye anakupa ushindani au ipo kwenye ligi kuu tu rasmi. Gusa achia twende kwao iko Mwenge, haiko ligi ya mabingwa barani Afrika, iko Mwenge. Gusa achia twende kwao iko Mwenge.
Haivuki mipaka.
Ni Mwenge na mkoani, Mwenge mkoani. Gusa achia imefeli. Gusa achia imefeli.
Ubaya ubaya.
So alisema gusa achia twende robo finali, imefeli sasa. Maana yake sasa hivi kilichobaki ni gusa achia twende Mwenge mkoani na prison huko na Pamba, ndio kilichobaki. Kwani uongo kweli? Yanga inashiriki michuano gani mingi ya kimataifa? Maana yake siko ndani. Maana yake gusa achia twende kwao ni ya ligi kuu na CRDB Federation. Ndicho kilichobaki kwa hivi sasa.
Tuhamie upande wa pili.